Karibu sana Big Talent TZ kwa mara nyingine tena. Leo nitazungumzia kitu ambacho huwa kinatokea sana kwa watu wengi ambao wanatumia application mbalimbali za simu. Huwa inatokea wakati mwingine inagoma kuingia au inakataa. Unaweza ukabonyeza unataka kuingia kwenye application fulani, lakini inakuwa haifunction. So nitaenda kuelezea jinsi gani unaweza ukaondoa hilo tatizo kwa haraka zaidi na ukaendelea kutumia application yako vizuri zaidi. Na hii sana sana inatokea kwenye web application ya Facebook. Unapokuwa unaingia Facebook unaweza kukuta inagoma. Kwa hiyo nitaelekeza jinsi gani unaweza ukatatua hilo tatizo. So cha kwanza kabisa ni kuangalia gani ambayo inakusumbua, na then utakuja, utatoka kwenye application, then utakuja setting, utaingia setting ya simu yako, then utashuka, utaenda sehemu ambayo imeandikwa application manager. Baadhi ya simu zingine zimeandikwa tu apps. Kwa hiyo unaweza ukaingia hii sehemu. Baada ya kuingia hii sehemu ita search na then itakuletea application ambazo zipo kwenye simu yako. Utaenda kwenye ile application ambayo inasumbua kuingia, whether YouTube au Facebook kama nilivyokuwa nimeelezea, au application yoyote ile. Then utaingia kwenye hiyo application, kama mfano Facebook, utakuta option mbili hapa juu, kuna force to stop na nyingine imeandikwa uninstall. Kama unavyofahamu, ukienda kwenye uninstall unaenda kuifuta hii application. So usiende hapo, utakuja sehemu ambayo imeandikwa force to stop. Unapobonyeza force to stop unakuwa unairudisha nyuma application, inakuwa inarudi kwenye hali yake ya kawaida. Kama unavyofahamu, kufanya simu irudi kwenye hali yake ya kawaida una reboot. So hii application jinsi ya kuireboot ndio unakuja hapa force to stop. Kwa unapobonyeza force to stop inakuwa ina reboot application yako na inarudisha kwenye hali yake ya kawaida ya mwanzo. Haiwezi kuharibu kitu chochote zaidi ya kufanya application yako kurudi katika hali yake ya kawaida, na then unaweza ukaingia vizuri kabisa. Kwa hiyo utatoka baada ya kuwa umereboot, then utaitafuta ile application yako, mfano Facebook, utaingia, utabonyeza, then sijawasha bando. Okay, nawasha bando lao. Kwa application itaload na itaingia, italeta vizuri kabisa na haitogoma tena kuingia. Kwa hiyo utaendelea kuenjoy kama kawaida. Okay, nilikuwa na hilo la ku share na fans wangu wa Big Talent TZ. So usiache kusubscribe, usiache kulike, usiache kucomment kwa kile ambacho umekiona, umekipenda, ili tuendelee kuwa familia moja na tuendelee kuenjoy vitu vingi ambavyo nitakuwa naendelea kuvileta hapa Big Talent TZ. Mpaka wakati mwingine tena, chao.